Yanga ni mabingwa mara 30. Ni historia na inasema hivyo kweli, Yanga ni mabingwa mara 30.
Hapana, siko tayari kulijibu hilo swali kwa sasa hivi. Ya, wakati utakapofikia tutalieleza. Ya.
Tuangalie vita ya mfungaji bora. Mwaka jana tuliona namna ilivyofika mpaka mwisho kati ya Fiston Mayele na Saido. Kanuni zile zile zitatumika kwenye msimu huu ama kuna maboresho ya kanuni?
Ya, kuna maboresho. Kanuni zinazotumika kwenye ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024 kuhusiana na swala la tuzo zimebadilika kidogo. Safari hii swala la mfungaji bora liko tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Mfungaji bora ni mchezaji ambaye atakuwa amefunga mabao mengi kuliko wote. Huyo ndo atakayepewa tuzo ya mfungaji bora. Lakini itakapotokea mchezaji zaidi ya mmoja wamefanana kwenye idadi ya magoli ya kufunga, basi kitakachofuata na au kitakachoangaliwa ni uzito wa magoli, kwa maana ya kwamba kanuni ile imetoa alama 2 kwa goli lililofungwa kwa njia ya kawaida na alama 1 kwa goli lililofungwa kwa mkwaju wa penalti. Kwa hiyo utajumulisha sasa alama za kila mchezaji kwa magoli yake yale yale aliyofunga kwa njia ya kawaida utayapa alama 2, yale yaliyofungwa kwa njia ya penalti utayapa alama 1. Yule ambaye atakuwa na alama nyingi zaidi ya mwenzake, basi yeye ndiye atakayeibuka mfungaji bora kwenye msimu husika. Kwa hiyo
Na mfano ikitokea sasa magoli ya penalti yako sawa,
ikitokea wanafanana kwenye alama katika hiki nilichokieleza, kitakachofuata sasa ni dakika walizotumia kufunga hayo mabao. Yule ambaye ametumia dakika chache zaidi kufunga mabao, basi yeye ndiye atakayeibuka mfungaji bora.
turejea kwenye vita ya nafasi ya pili. Kati ya Simba na Azam, wote wapo kwenye nafasi ya pili, alama zikiwa zinafanana. Kanuni inasemaje? Ni hii ya magoli ama tunaenda kwenye kanuni ya head to head?
Kanuni ina vipengele vyake. Kipengele cha kwanza kabisa, timu itakayoshika nafasi ya pili ni timu ambayo imekusanya alama nyingi zaidi kuliko timu zote isipokuwa aliyemaliza nafasi ya kwanza. Huyo ndo ambaye atakuwa anashika nafasi ya pili. Itakapotokea timu zaidi ya moja zimefanana point unapotamatika msimu, basi kigezo kinachofuatwa pale sasa ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kwa lugha ya kigeni tunasema goal difference. Yule ambaye atakuwa na goal difference kubwa, yeye ndo atakayekuwa juu ya mwenzake. Kwa hiyo nadhani nimejibu swali lako. Yeah.
Sawa. Kwenye upande wa playoff nao imekaaje?
Playoff kwa maana
Kuna watu watapata nafasi ya kwenda kucheza playoff na kuna watu watashuka moja kwa moja.
ya kwenye msimamo wa ligi kuna timu mbili. Kuna timu mbili zilizoshika nafasi ya 15 na 16 zenyewe zitashuka moja kwa moja kwa mujibu wa kanuni. Lakini zilizoshika nafasi ya 13 na 14 zenyewe zinapata nafasi ya kucheza playoff. Na playoff inaanza kwa timu zenyewe mbili kukutana nyumbani na ugenini. Matokeo ya jumla inayozikutanisha hizo timu mbili yataamua nani asalie ligi kuu na nani akapate nafasi ya pili ya kucheza playoff na timu za championship. Kwa hiyo mshindi wa jumla kwenye ile playoff itakayohusisha timu zilizoshika nafasi ya 13 na 14 yenyewe itakuwa imebasalia ligi kuu. Yule ambaye ameshindwa kwenye hiyo michezo miwili, yeye anakwenda kumsubiri mshindi wa jumla kwenye playoff ya championship. Hapa nazungumzia timu zilizoshika nafasi ya 3 na ya 4 kwenye playoff ya championship, ambapo wenyewe pia wanacheza mechi. Wamecheza mechi ya kwanza na kesho watacheza mechi ya pili. Mshindi wa jumla ndiye ambaye atakwenda kucheza na aliyeshindwa kwa jumla kwenye playoff ya Premier League. Kwa hiyo nadhani umenielewa vema kwamba kati ya Mbeya Kwanza na Biashara, yule atakayemshinda mwenzake kwa jumla atamsubiri atakayeshindwa kwa